Leo natamani kushare na wewe hadithi ya kweli, naamini itakuwa na funzo ambalo linaweza kukusaidia kuweza kurekebisha maisha yako. Kuna siku moja nilipata accident mbaya sana ya pikipiki. Nilikuwa naendesha pikipiki kwa mwendo mkali, sehemu fulani ilikuwa ni polini, alafu niliteleza nikaanguka hapo. Mshindo ulikuwa mkubwa sana kwa sababu ya mwendo ambao nilikuwa nao. Kwa hiyo watu wa kijiji cha pili pale walifikiri labda ni gari imedondoka. Nafikiri unafahamu kuwa magari yanapodondoka watu wengi huwa wanakimbilia hapo labda kujisevia vitu vya hapa na pale. Kwa hiyo walipofika walikuta ni mimi tu, walishangaa, mbona mshindo ulikuwa mkubwa kiasi hicho? Kwa hiyo walianza kunisaidia mimi pale, wengine wakawa wanaokota ile pikipiki yangu, wakanisaidia kufika mpaka kwenye kile kijiji pale. Wakaanza kunihudumia hudumia pale. Sawa sawa, wengine wakisaidia kurekebisha pikipiki yangu ili safari yangu iendelee. Namshukuru Mungu sikupata majeraha makubwa sana. Baada ya kutibiwa tibiwa pale nikaenda kwenye pikipiki yangu kuendelea kushirikiana na wale jamaa kurekebisha ili safari yangu iendelee. Sasa wakati wa kurekebisha ile pikipiki, challenge ilikuwa ni moja, ni kwamba pikipiki ilikuwa haiwaki kwa ile starter yake kawaida, lakini ilikuwa inawaka mpaka uipeleke mteremkoni, kitu ambacho kilikuwa ngumu sana sasa mimi kutembea kwenye safari, kwa sije ingefika pikipiki mzima mlimani ingekuwaje. Kwa hiyo sasa tukawa tunahangaika pale kwa tuweze kurekebisha hilo, lakini mimi sikuwa na utaalamu huo wala fundi wa mchongo naye aliyekuwepo pale naye haelewi kuwa nini kimetokea. Sasa wakati tunaendelea kuhangaika pale, alikuja jamaa mmoja ambaye naamini ndo alikuwa ni mlevi wa kile kijiji. Unajua kuna wale walevi pro. Anapokuja tu pale, mimi kwa kweli nilikasirika kwa sababu alikuwa ananuka pombe. Sawa sawa, alafu mimi nimeshaumia, alafu namuona vile anaongea, nikaona kama ni mtu fulani anatujoke. Lakini akaja akawa anamuuliza yule fundi, anamuuliza hiki, anamuuliza hiki. Mimi nitamani kumwambia yule jamaa, hebu tupishe hapa. Sawa sawa, lakini nafsi yangu ikaniambia hebu nyamaza kwanza, nyamaza. Yule jamaa akaanza kumuuliza yule fundi, wewe fundi, hivi umeangalia fuse? Yule fundi haelewi fuse ni nini. Tunajua fuse ni kwenye umeme huko majumbani. Sasa inakuwaje fuse kwenye pikipiki? Akaendelea kusisitiza, umeangalia fuse? Inawezekana fuse hapo imekatika. Akawa anamuelekeza sasa fundi, fuse huwa inakaa hapa sehemu ambayo hata mimi niko sielewi, hata yule fundi pia haelewi. Basi fundi akasikiliza maelezo ya yule jamaa, akafungua pale kweli kuangalia. Ilikuwa ni kama fundi anataka kumridhisha tu, kuonyesha unaona unachoongea ni ujinga. Lakini amefungua kweli, akaona ni fuse imeungua. Alafu uzuri ni kwamba pale kulikuwa kumewekwa na spare pia ya fuse. Kwa hiyo fundi akachukua ile fuse spare akapachika pale, piga start, pikipiki inawaka. Unaona, nilijisikia aibu sana, aibu sana, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa namdharau, nitamani kumfukuza, alikuwa na uelewa wa jambo ambalo lilikuwa linaweza likaitesa akili yangu, labda ingeweza kusababisha hata ningelala pale. Sawa sawa. Kwa hiyo kutoka siku ile nilijifunza kuwa usimdharau mtu yoyote, hata kama unahisi hafai, muheshimu hivyo hivyo. Inawezekana kuna jambo anaweza kukusaidia, au tu kuna jambo anaweza kafanya ambalo litakufaa wewe kwenye maisha yako. Hata kama unajiona mimi niko fiti kwa kila kitu na nini, lakini usimdharau usiyemjua. Kama mimi huyu mlevi ambaye nilitaka kumfukuza alinisaidia hapo, je, ningemfukuza nini kingetokea? Hivyo tuwaheshimu watu wa aina zote. Usimheshimu mtu kwa sababu ana kitu, muheshimu tu kwa sababu ni binadamu, anapaswa kuheshimika. Naamini kabisa tukiwaheshimu kila mtu tutayapata yale mema ambayo pengine tungeyakosa kwa sababu ya kuwadharau. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Naitwa Rashidi Francis Kihwelo.